Madebe Company Limited inakukaribisha kupata huduma mbalimbali ikiwemo ushauri juu ya upandaji wa zao la parachichi, upatikanaji wa shamba kwa ajili ya zao la parachichi pamoja na mazao misitu mkoani Njombe kama vile paina pamoja na mlingoti, upatikanaji wa samadi kwa ajili ya zao la parachichi, upatikanaji wa wafanyakazi wa kudumu na wafanyakazi wa muda mfupi, upatikanaji wa mafunzo mbalimbali kwa wakulima wa parachichi. Kampuni hii inapatikana Kifanya katika halmashauri ya mji wa Njombe. Piga simu namba 0767 60 37 23 au simu namba 0759 30 10 67. Kwa mashamba bora ya parachichi pamoja na miche, fika Madebe Company Limited.
Kwa majina naitwa Emili F. Nziku, natokea katika kampuni ya Season Orchards, ni kampuni ya Tanzania iko Njombe, Njombe mjini, eneo la Kafilo. Na sisi tuko hapa kwa mwaka wa 4 sasa tukinunua mazao haya ya parachichi, na kikubwa kinachotufanya tuje huku mbali ni kwamba uhitaji wa soko. Soko ni pana na soko ni kubwa sana. Sasa inafikia kipindi sasa tunakosa mzigo pale Njombe mjini, inatulazimu kufika hata maeneo ya mbali kuweza kupata mzigo kwa sababu soko linaturuhusu. Na kwa kiasi kikubwa soko ni kubwa, lakini mazao yamekuwa ni kidogo. Ndio maana tunatembea sehemu mbalimbali tukihamasisha watu wapande kwa wingi kwa sababu soko liko wazi. Ni kweli mshindani ni mkubwa, lakini kikubwa tu ni wakulima walime kwa wingi ili kuweza kumfanya kila mnunuzi aweze kupata matunda. Lakini pia wanunuzi wanavyokuja kwa wingi inaturahisishia kwamba kuweza kukuza soko na mkulima aweze kunufaika, kwa sababu wakulima wanunuzi tukiwa wengi tunaweza kushindana katika bei, ndivyo bei zinakuwa nzuri, mkulima ananufaika.
Ulishawahi kiasi gani wewe kwa kilo?
Kwa sasa hakuna matunda, lakini kwa miezi michache iliyopita bei zilianza 1400 zikaja 1600 mpaka zikaishia 1800 kwa kilo. Tulipoanza 2018 kiukweli tulianza kwa kuchelewa, na kampuni hii tukianza kununua hakukuwa na wanunuzi wengi, na tulianza kwa kuchelewa. Nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 9 tulituma matunda hapa, lakini tulitoa matunda kidogo sana kwa sababu ya kuto kufahamika kwenye soko la dunia. Sasa tulipoanza kwa mara ya kwanza, ina maana matunda yalikuwa yanakaa sana mashambani mpaka yanabadili rangi, pia yanakosa sifa za kwenda kufanya vizuri kwenye soko la dunia. Ndipo tulipoanza mwaka huu wakulima walipata sana hasara, lakini nilipofika mwaka 2019 tulijipanga kuzungukia maeneo mbalimbali ya Njombe kuweza kuangalia ni sehemu gani matunda yanapatikana. Ndipo tulipoanza kwa kasi. Ingawa tulianza kwa uchache, lakini tulifanikisha kufikisha kontena 25. Hizo ni kidogo tu kwa kampuni yetu. Lakini nilipokuja mwaka jana, japo kuwa kulitokea janga la corona, lakini hatukuweza kukosa soko. Soko kwetu sisi lilikuwa liko wazi na tuliweza kutuma matunda kwa wingi zaidi mpaka tukafikisha takriban kontena 35. Lakini kwa mwaka huu tumeenda mbali zaidi, tumeweza kufikisha kontena 50. Hiyo ni uchache, lakini wateja wetu walikuwa wanataka kontena 70, hatukuweza kufika hilo lengo la wateja wetu. Lakini tunatarajia sasa kwa mwakani mpaka hapa tunapoongea tuna oda ya kontena 100, na hivyo tunawahakikishia wakulima kwamba walime kwa wingi matunda yao tutachukua kwa urahisi. Uhitaji wa soko kwa dunia kwenye zao la parachichi ni mkubwa mno. Uzuri sasa sisi wa bara la Afrika tunatofautiana na wale mabara mengine katika kupeleka matunda pale sokoni. Kwa hiyo sasa muda tunaokuwa tunapeleka sisi matunda sokoni, wale wenzetu wanakuwa hawapeleki matunda sokoni. Ndivyo sasa wakati huo tunatumia fursa hiyo kutuma matunda mengi pale sokoni na kufanya vizuri sana. Lakini kuna wakati sasa tunagongana sasa na wale wenzetu kupeleka matunda sokoni, ndivyo bei huwa zinapungua, lakini huwa hatusimami na tunaendelea kutuma matunda vile. Siwezi sema inaweza kupanda, lakini soko ndilo litakalo kuwa linafanyeje, linatuamulia kulingana na uhitaji wa matunda pale sokoni. Changamoto kubwa katika ununuaji wa matunda ni barabara, nafikiri kwamba unakuta unatoa matunda shambani yakiwa na ubora mzuri, lakini Namna ya uzalishaji kutoka hapa, usafirishaji kutoka hapa mpaka kiwandani inakuwa na changamoto. Utakuta tumezalisha reject nyingi sana, ambayo hiyo inakuwa ni hasara kwa kampuni. Kikweli inatuathiri kwenye soko kwa sababu tunashindwa kukosa, yani tunakosa ile tunaita competition.
Yeah.
Ushindani, tunakosa ule ushindani baina ya Tanzania na Kenya. Lakini ushauri wetu kwa wakulima wa Kitanzania, hebu wafanye kazi na kampuni za ndani, maana kampuni za ndani zinafungasha mzigo hapa hapa, unatoka ukiwa umekamilika. Hivyo tutaweza kushindana na nchi nyingine katika masoko.
Nini ambacho mkulima anatakiwa kuzingatia ili muweze kupata zao lenye uhitaji katika soko?
Mkulima anachotakiwa kuzingatia katika ulimaji wa parachichi, kwanza ni usafi wa shamba, kuweka mbolea ikiwezekana kila mwaka, lakini pia ahakikishe maji yanapatikana shambani na kufanya kupogolea ile miti yake, tunaweza kuzalisha matunda yaliyokuwa bora.